Kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo. Niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema, na nyinyi Mungu pia awape afya njema, na ninamwombea rais wangu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu pia aweze kumpa afya njema, kwa sababu huyu ndo dereva wa nchi yetu, ndo muongoza njia katika taifa letu. Tutazungumzia ile ama tutazungumzia nchi 18 ambazo amezitembelea Dr. Samia Suluhu Hassan mwaka 2023. Lakini kabla hatujafika huko tumeona ni namna gani Dr. Samia Suluhu Hassan alivyoweza kulinufaisha taifa la Tanzania kwenye nyanja mbalimbali. Tukiangalia sekta ya afya, mama amejitahidi kwa kiasi kikubwa sana. Msemaji yupo wa serikali anajua ni kiasi gani kimetumika, ila mimi nitazungumza tu kwa uchache kwa upande wa wananchi kwa kushukuru. Tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan. Tukiangalia upande wa serikali, msemaji yupo atajua yeye nini jinsi ya kuweza kuweka sawa. Lakini tukiangalia upande wa huduma za afya, mama amejitahidi sana kwa kiasi kikubwa. Niseme tu nimpe 98% kabisa. Amejitahidi, ama 100% kabisa naweza nikamaliza kwamba amejitahidi kwa kiasi gani kuangazia upande huu wa afya, ni namna gani mama alivyotujali wa Tanzania. Mama kama mama, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ndugu yangu, kama sijachanganya kwenye kipindi hichi, niseme la kipindi chetu tumeweza kuwezeshwa na Makunduchi Villa. Makunduchi Villa ndo watu ambao wametusimamia kwenye kutulipia airtime, na sisi kwa busara yao tunasema kwamba Makunduchi Villa tunashukuru sana. Maana mnaweza mkajiuliza Makunduchi Villa ni nini? Makunduchi Villa ni hoteli ya kisasa inayopatikana Kigamboni pale Ungindoni. Ukifika tu Ungindoni ukiuliza Makunduchi Villa, ni sehemu ambayo ukiwa na stress zako, ukiwa na chochote chako ambacho kinachokustress zikikusumbua, nizungumze kwamba unaweza ukaenda pale ukapumzika. Bei inaanzia 30,000, 50,000 mpaka 100,000, lakini 100,000 huko unakuta kuna VIP, full swimming, full kiyoyozi. Makunduchi Villa wao wameamua kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mfumo wake, na hawa ndo wadhamini wakubwa kabisa wa kipindi chetu hichi, ambapo tunaizungumzia nchi yetu kwa mapenzi mapana na kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan. Rais Samia Suluhu Hassan kwa mwaka 2023 ametembelea nchi 18, na nitaziainisha ni nchi gani na kila nchi kuna fursa zipi ambazo zimekuja kwenye taifa letu, na yote nitaweza kuyabainisha hapa. Amejitahidi kwa kiasi kikubwa sana kuweza kupambania taifa letu. Nimezungumzia upande wa afya. Tukiangalia upande wa elimu, tumeona kulikuwa na madarasa ya COVID, kulikuwa na madarasa kapu la mama, yani madarasa ya kila aina. Mama amejitahidi kwenye swala zima la elimu, amejitahidi sana kuwekeza, amejitahidi sana kutupambania Watanzania. Haya yote yanahitaji rais mwenye ujasiri. Haya yote yanahitaji rais mwenye uthubutu, kama alivyokuwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni rais mwenye uthubutu na ni rais mwenye ujasiri. Sidhani kama Mbowe angekabidhiwa taifa, sidhani kama angeweza kufikisha hivi ambavyo alivyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Maana kuna baadhi tu ya viongozi wengine haya hawayawezi, hata tukiwa wakikabidhiwa nchi hii itawashinda mapema tu. Na ukiwakabidhi hii Tanzania waibebe, automatically nisema baadhi ya viongozi wataiachia mapema tu. Lakini miaka miwili ya Dr. Samia Suluhu Hassan niseme ni miaka ya ajabu, ni miaka ambayo ameleta maendeleo makubwa sana. Tukiangalia sekta ya afya, tukiangalia sekta ya elimu, tukiangalia siu upande wa miundombinu, yani mama amejitahidi kwa kiasi kikubwa sana. Ni chanzo cha yeye kuweza kufanikiwa yote ni nini? Aliangalia dira kuu ya nchi yetu ni ipi? Aliangalia kama yeye dira ya Watanzania ni ipi? Kwanza tutengeneze mazingira ya kujiwezesha sisi wenyewe, alafu baadaye ndio tutaenda kufata. Unapotaka kuiwezesha nchi yako, lazima kuna vitu vya msingi lazima uvizingatie. Elimu ndio jambo kuu, afya jambo kuu, afya, elimu. Hivi vitu ni vitu vya msingi sana. Mungu akiwa amekupa afya, ama Mungu akiwa amekupa uhai, afya, elimu, Mwenyezi Mungu akishakupa uhai, afya, elimu ni vitu vya msingi. Na tukiangalia serikali yetu imeangazia macho kwa upana sana kwenye swala la afya na elimu na miundombinu mingine. Imejitahidi sana serikali yetu kuweza kuwezesha. Mimi niseme tu, hii nchi angepewa mzee wangu Mbowe aiongoze, mimi nasema hata singefika mbali. Weza ni mtani wangu Mbowe, kwa sababu yeye ni mtu wa bara, mimi ni mtu wa pwani. Automatically sisi huwa ni watani. Mbowe hata mkabidhi nchi aifikisha hata Mkuranga tu hapo.
Hii mkabidhi nchi haifikishi hata hapo Tanga, haifikishi. Mkabidhi nchi haifikishi hata wapi. Mbowe hana ubavu wa kuiendesha nchi. Ni mtani wangu, ila tunazungumza katika mambo ya kimsingi na mambo ya kweli. Jamani, msichukie. Huyu ni mzee wangu na mheshimu sana. Tukiangalia nchi ambazo Dr. Samia Suluhu Hassan kwanza tu, kabla tujazitaja nchi, mikakati kwanza, watu wengi walisema sana, oh mama anaandaa kitu fulani, lengo la kuandaa kitu fulani nini? Tuliona alizungumzia kuhusu mambo ya Royal Tour, yalizungumzwa kwa nini mama anasafiri, oh alizungumzwa kwa nini mama hivi na hivi. Lakini tukiangalia nchi ya kwanza kabisa ambapo nimeweka mimi katika orodha yangu katika countries Samia visit mwaka 2023, countries zenyewe niseme tu kwamba ni Switzerland, Senegal, Burundi, Ethiopia na South Africa. Ushanifahamu? Alafu tukija hapo Namibia, Uganda, Nigeria, Malawi, Kenya, Qatar, India, Zambia, Rwanda, Angola, Morocco pamoja na Saudi Arabia pamoja na nchi za Uarabu, falme za Kiarabu ama Dubai. Niseme kwamba hizi ni nchi ambazo Dr. Samia amezitembelea kwa mwaka 2023. Lengo la kutembelea ni nini? Lengo ni kuweza kukata kiu ya Watanzania. Watanzania wengi hivi sasa ni watu ambao kwamba tunahitaji mafanikio, tunahitaji maendeleo. Tutofautishe na baadhi ya viongozi wa siasa wa vyama vya upinzani, wao wanachowaza wanasema sisi tunazungumza kwa niaba ya Watanzania. Niwaambie ukweli, viongozi wa vyama vya upinzani, nyinyi hamzungumzi kwa niaba ya Watanzania. Wanaozungumza kwa niaba ya Watanzania ni wale wanaotekeleza majukumu ya kuwahudumia Watanzania, ambayo ni Chama cha Mapinduzi na serikali yake, au ndio wanaosimama kwa niaba ya Watanzania, au wanaosema hivi siku zote kwenye msafara wa mamba kenge huwa hawakosi, ambao wanawasapoti nyinyi Chadema. Niseme kwenye msafara wa mamba kenge huwa hawakosi. Hatukatai kama Chadema ni chama cha upinzani, ni chama cha upinzani, lakini hakina 70% ya wananchi. Chadema katika uchunguzi wangu mimi mdogo, katika research yangu mimi nizungumze tu, research yangu ndogo, nimegundua kwamba kina 40% ya wananchi wanaowasapoti, ila CCM ina 92% ya wananchi wanaoisapoti chama, kwa sababu hata tunaangalia hatua ya kwanza, wingi wa wanachama, wingi wa wanachama. Hii ndio jambo la kwanza. Na tunakuja kuangalia wingi wa wanachama wa CCM, tunaangalia wingi wa wanachama wa Chadema. Ushanifahamu? Na CCM kwa nini nazungumza kwamba wana watu wengi? Wana watu wengi kwa sababu tukiangalia hata walioajiriwa sawa, wameajiriwa kwa sababu kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ni lazima wakipende Chama cha Mapinduzi. Haiwezekani mimi niajiriwe na Chama cha Mapinduzi alafu nikipende Chadema. Nitakuwa mwenda wazimu, nitakuwa mtu ambaye sijifahamu. Nikiajiriwa na Chama cha Mapinduzi nitakipenda chama ambacho kilichoniajiri, kinachoniwezesha Watanzania wenzangu kuishi kwa amani. Lakini niajiriwe na CCM eti nikapende Chadema, nitakuwa mwenda wazimu wa hali ya juu, nitakuwa mwenda wazimu nisiyejifahamu. Lazima nipende CCM kwa sababu CCM ndo chama kilichoniajiri kwenye mfumo wa serikali. Kwa sababu serikali automatically inaundwa na vyama, inaundwa na vyama. Chama kinachoshika dola ndio chama ambacho kitakachoongoza serikali. Unaniambiaje mimi nikaipende Chadema? Unaniambiaje mimi nikaipende ACT? Angalau kidogo ACT imeingia kwenye mfumo, lakini huwezi kuniambia mimi nikaipende ACT. Hata kama kiti kinafanania rangi ya ACT, lakini huwezi kuniambia leo nikaipende ACT. Wakati ACT, sisemi kwamba CCM imenipa ajira. Yaani najaribu kidogo kutolea kitu kinachoitwa ufafanuzi. Najaribu kutolea kitu kinachoitwa ufafanuzi. Kwa hiyo sasa kiufupi niseme tu kwamba serikali ya CCM imefanya mambo makubwa sana kwa Watanzania. Na hao make mantiki yangu kubwa kuzungumzia ni nini? Hao wanaosema sijui Chadema ina watu wengi, sijui chama fulani kina watu wengi. Mimi nazungumza Chadema kwa sababu wengine wao ni watani zangu, na nawaambia ukweli hata kama wakikasirika. Ninawaambia ukweli, ni watani zangu. Kuna watu watani zangu na nawaambia ukweli. Na tukiachana utani, Chadema haiwezi kuifikia CCM hata kwa vipi. Chadema haiwezi kuifikia CCM. Wasahau, mimi nawaambia ukweli, wasahau, wasijidanganye eti wanasema 2025 wao ndo watachukua nchi. Kwa mtu gani wa kuchukua nchi?
Tundu Lissu ndo achukue nchi? Kwa watu gani kuchukua nchi? Mbowe ndo achukue nchi? Mbowe anawaza ubunge, anajua nafasi ya urais yeye hana, na nakushauri mzee wangu, kwa sababu Mbowe namheshimu sana, namheshimu sana. Hata Tundu Lissu namheshimu. Ila anasema Mbowe hawazi kuchukua nchi, wala Tundu Lissu hawazi kuchukua nchi. Wanaharakati wamejaribu kumjaza upepo Tundu Lissu ili agombane na mwenyekiti wake wa chama chake, lakini mwisho wa siku Tundu Lissu amekuja kugundua ukweli kwamba kumbe. Kwa hiyo kwa Chadema hakuna kiumbe hata mmoja anayewaza kuchukua urais 2025. Maana watu wengi wamesema wewe mtoto unaongea tu utakuja kuona 2025. Niwaambie tu ukweli. Kwa rehema za Mwenyezi Mungu tuombe uzima na afya, Mwenyezi Mungu atuwezeshe na ampe afya njema Rais wetu Samia Suluhu Hassan, amfikishe atufikishe na sisi tushuhudie, na tutaenda kila mtu ana siri yake ya kupiga kura, ataenda kumpigia nani ni jukumu lako. Ila mimi nasema Chadema mnapozungumza kwamba eti mna watu wengi, ili kwanza msahau. Hapo nitakuja kuzungumzia nchi ambazo amezitembelea Dr. Samia. Lakini msisahau kama sisi hichi kipindi tunawezeshwa na wenzetu wa Makunduchi Villa. Wapo Kigamboni, wana hoteli ya kisasa inapatikana hapo Ungindoni, Makunduchi Villa. Hawa ni wadhamini, lazima niwataje, ndio wanaotupa nguvu ya kupata kuelimishana. Ila niwaambie tu Chadema, ndugu zanguni, kuna vitu ambavyo mnapaswa mvizingatie mnapoelekea katika uchaguzi huo. Nitakuja kuwaambia. Dr. Samia katika uso huu wa dunia, make Tanzania ilisemekana hivi kwamba hakuna demokrasia. Tanzania kuna baadhi walisema kwamba hata diplomasia yake haijakaa vizuri kipindi kilichopita. Tanzania yalizungumzwa mambo mengi sana. Ushirikiano ulikuwepo, lakini hao wenyewe Chadema mpaka ilifikia hatua wengine wakawa wanakimbia nchi. Na kila mtu, kila kiongozi anapokuja anakuwa na mlengwa wake. Marehemu Dr. John Pombe Magufuli alikuwa na mlengwa wake. Dr. Samia naye ana mlengwa wake wa kuweza kuifikisha Tanzania pamoja ili tuweze kufikia lengo moja. Kwa hiyo leo mtakapokuja kusema 2025 Samia si hivi na hivi, musahau. Narudia kusema, kama natolea mfano, mimi mfano nimeajiriwa na Chama cha Mapinduzi, kwa maana serikali ya Chama cha Mapinduzi ikaniajiri, mfano imeniajiri, natolea mfano, imeniajiri kwa mfano, sawa? Hivi kweli mimi nitakuwa na akili timamu wa kwenda kuipigia Chadema? Nitakuwa na akili timamu kweli? Nimepewa ulaji na Chama cha Mapinduzi, nikahangaike na Chadema, inaingia akilini? Jibu, haingii akilini. Kwa hiyo Chadema wataendelea kusota, Chadema wataendelea kuhangaika wasipobadilisha mwenendo wao wa mfumo wa kisiasa. Kinachotakiwa ni kubadilisha mfumo wa kisiasa. Wanabadilisha vipi Chadema mfumo wa kisiasa? Wajitengeneze, wajiingize kwenye mfumo ili waweze kupata madaraka, wahudumie wananchi ili waweze kufanikiwa. Ila kwa kukaa nyuma ya stage kuanza kusema serikali, kuanza kuisema serikali, hamtoweza kufanikiwa kwa mfumo wa kuisema serikali. Mkitaka mfanikiwe siku zote ni lazima muingie kwenye serikali, muwahudumie wananchi, muwatengenezee imani kubwa wananchi, mupate nyazifa za uwaziri ili muweze kufikia malengo. Na kama nyinyi mnakimbilia ishu ya katiba, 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 mnapokimbilia kwenye katiba za uchaguzi sijui za nini, basi kwenye katiba ombeni rais naye awe na uwezo wa kuwateua watu ambao hawapo katika chama husika. Hapo ndo mtafanikiwa. Ila mkisema kwamba muendelee kubaki hivyo hivyo, ndugu zangu ni Chadema, mtasaga meno, mtazidi kuzeeka, mvi zitawatoka zaidi tu. Mwenyekiti maana kinaitwa Chama cha Maendeleo na Demokrasia, lakini tukiangalia kiuhalisia mdogo, demokrasia, unapoizungumza demokrasia, aliyetekeleza demokrasia katika taifa hili Dr. Samia Suluhu Hassan ametekeleza demokrasia. Wenyewe Chadema demokrasia hawajatekeleza, kwa sababu tukiangalia hata nafasi ya wenyekiti, tupeane utaratibu muda hadi muda, ushanifahamu, ili tuifate demokrasia. Tunapoizungumzia demokrasia, basi na sisi tuwe mfano wa kuigwa. Haya sasa, ila wanaotuwezesha niseme tu wanaitwa Makunduchi Villa ambao wametuwezesha kipindi chetu hichi. Kwa hiyo niseme tu, mkitaka kupumzika, kulala kwa amani, nendeni kule Kigamboni, sehemu moja panaitwa Ungindoni. Kuna hoteli nzuri inaanzia bei ya kawaida kabisa. Yote ni kwa sababu ya Dr. Samia Suluhu Hassan Yani wananchi kuwa na utaratibu wa kujitengenezea misingi ya maendeleo, kwamba Makunduchi Villa shilingi 30,000 tu unapata chumba safi, 50,000 unapata chumba safi, 100,000 unapata VIP huko na kuendelea. Makunduchi Villa ipo Kigamboni, eneo la nini? Ungindoni. Utaikuta Makunduchi Villa, sehemu imetulia, full swimming, full AC, full kila kitu, wana mabasi yao kabisa. Hata ndugu zanguni mnaotoka mataifa ya nje, mnapohitaji kuja Tanzania, nendeni Makunduchi Villa mkapumzike, ipo Kigamboni. Mnaposikia Makunduchi msifikiri kama ni Unguja tu peke yake. Watu wameamua kusapoti, watu wameamua kuunga juhudi za mama. Wametoka Makunduchi wamekuja kuwekeza Kigamboni. Kwa ndugu zanguni, nilikuwa na nini ya kuambia hayo ambayo nilikuwa nawaambia. Nchi ambazo ametembelea Dr. Samia Suluhu Hassan ni nchi 18. Kwa hizi ambazo nimezipata mimi hapa ni nchi 18 ambapo Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alijitahidi katika hizi nchi kuhakikisha hizi nchi kwanza zinajenga kitu kinachoitwa ushirikiano wa kutosha na kutafuta fursa mbalimbali. Hakuna nchi ambayo Dr. Samia hakutafuta fursa. Kila nchi alikwenda akatafuta fursa. Kuna nchi nyingine alienda kuunganisha umoja wetu wa kidiplomasia. Kuna nchi ambazo Dr. Samia amekwenda kutafuta fursa kwa Watanzania, na Watanzania wengine hivi sasa ninavyozungumza, baadhi ya nchi wameanza kunufaika na nchi nyingine nazo zimeanza kunufaika na ushirikiano wetu sisi mkubwa. Hii ni kuonyesha wazi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuliona alienda India, tuliona alienda wapi Saudi Arabia, tuliona alienda Angola, tuliona alienda Rwanda, tuliona alienda Dubai, tukapata ule mkataba wa DP World, tuliona alienda Namibia, tuliona alienda South Africa, Ethiopia, Burundi, Senegal, tuliona alienda Malawi, Nigeria na kadhalika. Na Msumbiji pia tuliona alikwenda Dr. Samia Suluhu Hassan. Naweza nikasema nchi 19 au zaidi ya hizo nchi. Kwamba Dr. Samia ni mpambanaji na ametupambania Watanzania na anatupambania. Sasa nataka kutoa warning. Narudia. Nataka nitoe warning kwa wale ambao wametegesha midomo yao tafikiri kama haina kazi ya kufanya. Kama huwezi kushukuru ama kupongeza, ni heri ufunge bakuli lako. Kwa mwaka 2023 tumeona ni namna gani Dr. Samia alivyokosa usingizi kwa kuihangaikia nchi yake. Asijitokeze kibakuli yoyote akaanza kuzungumza maneno ya hovyo kuhusu serikali yetu. Asijitokeze kibakuli yoyote akaanza kubwatuka maneno ya kuwazushia vibaya viongozi. Ninawaambia tutaonana. Tutaonana tena kwa kiasi kikubwa. Siongei kwa niaba ya kuwatisha, bali nawaambia Dr. Samia Suluhu Hassan ni bingwa, ni bingwa, tena ni bingwa wa hali ya juu. Nyinyi mliozoea kupanuka midomo, naipa warning hii mitandao hii. Wanajiita Amrod sijui. Wewe Twaha Mwaipaya, wewe sijui unajiita nani? Wewe unajiita nani? Mjitafakari kabla mjaliwa, mjitafakari. Mjitafakari kabla sijawala kwa hoja. Mimi nataka niwale kwa hoja. Yoyote, narudia, nilitoa hii warning kipindi cha nyuma. Yoyote mwenye kuisemea vibaya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aiseme akiwa na hoja maalumu mezani. Na kama hana hoja ninamla. Yoyote atakayemsema vibaya Dr. Samia Suluhu Hassan ninamla. Yoyote atakayemsema vibaya, iwe Makonda, iwe Mzee Kinana, iwe nani, nitawala kwa hoja. Ili kwanza lishikeni. Dr. Samia usiku na mchana hapumziki. Tumeona we muda huo umevimbiana tu matumbo, umekumbatiana tu huko na mkeo, alafu sasa unakuja kuhangaisha viongozi ambao wanahangaika na taifa hili. Tuheshimiane. Mwaka huu 2024 ni tawala. Mimi nawaambia uwazi, ni tawala kwa hoja. Hoja ziko mdomoni. Hoja ni tawala kwa hoja. Tutawale, tuongee vizuri, tuheshimiane. Mimi naomba niseme, naomba kuishia hapo kwa siku ya leo. Lakini niwaambie kitu kimoja. Tumheshimuni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni rais ambaye ametupa hekima kubwa sana, ametupa heshima kubwa sana kwenye mataifa ya nje. Tusiwe vijana wa hovyo, vijana tusiokuwa na adabu, tujipime. Ila niseme tu ukweli kwa Makunduchi Villa ndio watu ambao wametuwezesha Katika kuyasemea mema. Mimi nimezungumza tu kwa niaba ya wananchi wenzangu, sijatumwa na kiumbe chochote, ila ninazungumza na hayo ni maoni yangu. Seme tu asanteni sana.